Luoch, KTN News.
Tusalie kwenye taarifa nyingine ambayo inafungamana na mauti, ambapo baadhi ya wabunge wa ODM ukanda wa Nyanza sasa wanaishinikiza serikali kufanya uchunguzi wa kina kubaini kilichosababisha kifo cha naibu mkurugenzi wa huduma za ujasusi wa taifa Tom Mboya Adala aliripotiwa kujitia kitanzi. Wabunge hao wakizungumza eneo la Koru Muhoroni, kaunti ya Kisumu, wakati wa mazishi ya Adala, walidai kuwa huenda kuna njama fiche ya kuficha kilichosababisha kifo cha Tom, kwani katika uhai wake marehemu alikuwa mtu aliyeipenda kazi yake. Aidha, walitoa wito kwa idara ya ujasusi kufuata nyayo za aliyekuwa mkurugenzi wa kitengo hicho Wilson Boinett aliyeonyesha idara ya ujasusi humu nchini.
Thorough investigation must be done on Tom's death. We cannot just allow it to go the way you people want us to go.
Somebody that whose mental status would be assessed and reassessed before being given a gun. Before promotion, the forces that he worked for must have assessed him. I don't know why we will be saying that he committed suicide, yet he was just promoted the other way with proper assessment from the forces.
Where I am sitting and where I stand as a son of this community and a leader in this community, I am persuaded that my brother is lying here because of the curse of being a Luo. And that is the message that must go out.
Those old special branch people with big arms and red eyes, he removed all of them and brought educated people like Tom Adala and the rest. So do us proud by securing this country, by going back to the script that were left behind by Wilson Ayabei Boinett and improve on them and make this country safe and good for us all.
Naomba, let's make laws to make the working conditions of police officers. Let's make laws to ensure that we create an environment where these people can go and ventilate. These people have a lot of problems in their head.